Wallahi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali mpaka kutufikisha hapa, tuna afya na tunapumua, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, niwashukuru wote kwa ushirikiano wenu wa ajabu, wa ajabu mno, na ajabu yenyewe ni kwamba kura zilizoharibika ni chache sana. Kwa hiyo na hakika mmetumia taaluma yenu vizuri katika kuwapata viongozi wetu. Naomba ridhaa yenu sasa nitangaze yale yaliyotokea kwenye karatasi. Nitoe tahadhari, aliyepata kura ndogo si kwamba yeye hafai, la hasha. Watu wamezidiana kwa mabega tu, lakini pengine marefu mwingine mafupi, lakini wote nia zetu zilikuwa ni nzuri. Allah walipe wote kwa nia zenu na kwa matendo yenu. Nianze matokeo ya mweka hazina kama tulivyoanza kuwatangaza au kuwahitaji wajieleze. Walikuwa waliopendekezwa wane, alikuwepo Singwa Milawa, alikuwepo Hassan Matumla, Kulwa Moyo, Sheila Kajuna. Matokeo yapo kama hivi. Ukhti Singwa Milawa kapata kura zilizotosha 2, alafu Sheila Kajuna kapata 14, Kulwa Moyo kapata 20, Hassan Matumla kapata 41. Idadi ya kura zilizopigwa ni 80, zilizoharibika ni 3. Ukizijumlisha utapata hizo kura 77 ambazo zimepigwa. Kwa hiyo rasmi nimtangaze Sheikh Hassan Matumla kwa nafasi ya uhazini wa TAMPRO mkoa wa Iringa. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sheikh Hassan, hawa ni ondoke. Kongole zako bwana. Inshallah Allah akuhifadhi, akufungue, akupe nuru katika macho yako, fikra na kupe mikakati ya kuongeza mapato kwenye TAMPRO yetu, kwa sababu kubwa si kupokea, kubwa ni kutafuta. Tafuta ili hizi changamoto ambazo tutakuwa nazo kwenye mujtama wa Kiislamu ziweze kutatuliwa. Rasilimali ziko za aina nyingi, lakini rasilimali kwenye uchumi ambayo ni dhaifu au ni chache kuliko zote ni rasilimali fedha, na wewe unajua kwenye economics au financial management. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye hilo, utoke na fikra hiyo inshallah, na sisi tumpe nguvu ya kuweza kwenda mbele inshallah. Shukrani sana, jazakumullahu khair. Katibu, idadi iliyopigwa kura zilizopigwa 83, zilizoharibika ni 3. Alafu ndugu yetu Suleiman Kaganda yeye amepata kura 35, ndugu yetu Khair Said amepata kura 45. Kwa hiyo Sheikh Khair Said, hebu simama kidogo tena tukuone. Huyo hapo ambaye ni imamu msikiti wetu wa kule chuo cha Tumaini ameukwaa ukatibu. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kofia nyingine hiyo, Allah akubariki. Katibu ndiye mtendaji mkuu wa taasisi zote karibu au asasi zote. Kwa hiyo uwe chapchapu katika kutazama katiba inasemaje haraka haraka ya TAMPRO, hali ikoje, hizo kanuni 12 ili zikiwa kichwani pamoja na kazi yako ya imamu, na hilo nalo utalibeba. Inshallah Allah akuwashie nuru zake inshallah, na kufanya masikio yenye kusikia na macho yenye kuona zaidi inshallah, kwa niaba yetu Allah akubariki. Nafasi inayofuata ni makamu mwenyekiti. Waliopigiwa kura walikuwa ni wawili, Mudathir Yoyota na Amani Njali. Kura zilizopigwa 80. Hapa jamani, uongo, hakuna kura iliyoharibika. Wanaopenda makamu mwenyekiti, hakuna iliyoharibika. Aliyepata kura Hussein Njali amepata kura 16, alafu Mudathir Yoyota amepata kura 64. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Kwa hiyo namtangaza rasmi Mudathir Yoyota kama nilivyotangaza hao wengine kwamba ndio makamu mwenyekiti wa TAMPRO mkoa wa Iringa.
Allahu Akbar.
Tamam.
Tamam.
Umemaliza au bado? Bado nafasi gani? Mwenyekiti? Hivi kumbe alikuwepo? Basi nimekumbuka. Yupo. Nafasi ya mwenyekiti ilikuwa jina ni moja tu la Sheikh Seif Rashid, na kuna mwanafunzi wake hapa alimwombea kwamba apate kura zote. Sasa tutaona matokeo.
Lakini zilizopigwa ni 83, iliyoharibika hakuna, na zilizosema ndio zipo. Zilizosema hapana zipo vile vile. Hapana iko moja. Toa 83, toa moja, inabaki 82. Takbir.
Allah.
Kwa hiyo kapiga 82. 82 inshallah. Kwa hiyo nimtaje au nimtangaze rasmi ndugu yetu Alhaj Saif Rashid kuwa ndiye mwenyekiti tuliyemtaka, akiongoza hawa jopo la wengine wanne hawa, lakini vile vile watatu, lakini vile vile pamoja na zile kliniki zake 12, na inshallah ametuambia kabla hapa kwamba chini ya miezi mitatu atakuwa amepata namna ya kuongoza hili jahazi. Kwa maana atawapata wataalamu mbalimbali katika taasisi mbalimbali ili wakae baadaye waangalie vipi kuweza kutatua changamoto. Changamoto za sisi ziko nyingi tu, lakini tuwaombe mziweke katika muda mfupi mipango yenu, muda wa kati na muda mrefu, ili nini katika kutatua muweze kuanza na zile za muda mrefu, ili nini, kwa sababu zile ndio zenye haja zaidi za kuweza kutekelezeka na ndio ambao ndio mahitaji makubwa zaidi. Lakini zile mbili za muda mrefu na muda wa kati huwa ni kubwa ambazo zinahitaji investments, lakini mkiwa nazo kwenye action plan yenu au kwenye mpango wenu wa maendeleo labda miaka 5 na kadhalika, itatusaidia kuona vision tunapoelekea, na itatusaidia kuona namna ya kukusanya nguvu rasilimali katika kufikisha. Allah awafikishe na awajalie, na nyinyi mfanye kwa moyo mkubwa kwamba tuko nyuma yenu kila wakati, na insha Allah tutakuwa na uwezo wa kupima labda baada ya mwaka, miaka miwili, tutapima kwamba tumefika wapi. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki wote ambao wamechaguliwa, na niwashukuru tena kwa hii kazi. Nishukuru sana MC wetu hapa, lakini vile vile timu ya Ustadh Bilali pale. Kwa hiyo baada ya hapo, hayo ndio matokeo na tunakubali na kuyapokea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii mpaka sasa hivi, kwa kutujalia sisi wote afya njema. Pia nashukuru kwa imani ambayo mmenionyesha katika kuitumikia TAMPRO mkoa wa Iringa kwa nafasi ya uhazini. Na imani kwa uwezo wa Allah taweza kuitumikia vyema, lakini pia kikubwa naomba ushirikiano kutoka kwenu. Hilo ndio kubwa, kwa sababu bila kushirikiana basi hatuwezi kufikia malengo. Kushauriana kwamba hili tulipeleke hivi, hili liwe hivi. Kwa hivyo kupitia ushirikiano huo basi naamini tutaweza au nitaweza kutimiza haya majukumu yaliyo mbele yangu ya nafasi ya uhazini. Naomba nisiongee mengi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim salatullahi wasalamuhu alayhi wa ba'd. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii, japo imekuwa ni mtihani kwangu. Nafikiri msimamizi anafahamu nilizungumza naye sana, lakini ala kulli hal, mitihani ni katika sehemu ya majaribio ambayo Allah anatujaribu. Nitaishi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yanastaajabisha mambo ya mu'min. Mambo ya mu'min namna alivyo kwake namna ilivyo ni kheri tu. Akipata na jambo la kufurahisha anashukuru, na Mtume anasema jambo hili la kushukuru halipatikani kwa yote isipokuwa ni kwa mu'min peke yake. Lakini pia akipata na jambo la madhara, jambo la kusikitisha, anasubiri, na kusubiri kwake inakuwa ni kheri juu yake. Kwa hiyo juu ya yote ambayo umetokea, sina mengi ya kuzungumza kwa kuwa ni mtihani kwangu kama nilivyosema. Jambo la msingi ni kuishi na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na niomba Allah ajalie mazuri ambayo huenda wana TAMPRO wanatarajia, wanayakusudia, pamoja na mtihani niliokuwa nao ambao mwenyekiti anafahamu sikupenda nizungumze hapa, lakini almuhimu Allah tufanyie pesa katika gurudumu hili ili yale mafanikio yaliyokusudiwa yaweze kwenda kama ambavyo Waislamu wanapenda kuyaona mafanikio haya. Shukrani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati islam wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Awali ya yote natambua uzito na jukumu ambalo leo hii wenzangu mmenipa, na natambua uzito wa hiyo dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu. Binadamu tulivyo au binadamu wanavyomzungumza wataalamu, wanasema kuna namna anavyojitambua yeye mwenyewe, namna wanavyomwangalia wenzake na namna anavyomwangalia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa kiwango kikubwa cha hizi kura, kimenipa nguvu zaidi kwamba kama zingekuwa 20 zinasema hapana, ningetafuta njia kwamba ndani ya miezi 6 tutafute uchaguzi mwingine. Lakini kwa moja hapana, maana yake ni kwamba pia inaonyesha kwamba haiwezekani watu wote wakawa wanafikira fikra ya aina moja. Lakini hiyo moja ya hapana maana yake inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho mimi nina udhaifu ambao siufahamu. Sasa katika kipindi chetu cha uongozi, msemaji hapa kidogo nipe dakika 3 kwa sababu ya mwenyekiti sio mbili. Katika kipindi chetu cha uongozi na wenzangu, cha kwanza ambacho tunataka kukiangalia kwenye wataalamu kwanza ni kujenga shakhsia zetu, kujenga ile hali yetu sisi kama wanataaluma. Wakati tunafanya ile jitihada hapa, kuna baadhi ya mambo tumesikia tukiwaambia, lakini na mimi pia niwaambie myafahamu. Tumekutana na mambo mawili. Moja ndio limetutisha zaidi. Tunamwambia mtu, bwana, kuna barua hizi tupeleka kwenye Waislamu wenzio kwenye taasisi. Jamaa anasema, bwana, mimi siwezi kuchukua barua bwana. Unajua ni jambo la DP World limetugawa sana Waislamu na Wakristo. Nikamwambia sasa wewe shekhe, DP World na hii inahusianaje? Ni mwanataaluma, ofisa. Wa pili, katibu wangu anafahamu hapa, wakati tunazungumza tunawaalika wanataaluma wa wilaya ya Kilolo kwa sababu network kidogo ina shida ya baina wanataaluma. Katibu amefanya kazi nzuri sana wa wilaya ya Kilolo, nimpongeze mzee. Nikamwambia nakuomba niwaambie wanataaluma unawafahamu waje. Katika kupeleka salamu akanijia akaniambia, mwenyekiti wa kamati, nimeambiwa na wenzangu, je, huko nauli zitarudishwa? Sasa huyu afadhali kidogo kwa sababu ndio mentality ya kwenye serikali. Sasa niwaambie wanataaluma, hapa tulipo tuna nakisi ya bajeti ya shilingi 50,000 hapa tulipo. Matumla huyu Mwenyezi Mungu ambariki na wengineo mlimuona. Matumla peke yake 90% ya chai ametoa yeye mwenyewe. Tuliogopa kusema kabla, tungesema ungesema amepiga debe. Sasa tunachotakiwa tukifanya hapa, hebu tukuze hizi shakhsia zetu za Kiislamu kama taaluma, kama wanataaluma. Sisi ni Waislamu, sisi ni Watanzania. Uhuru wa kujumuika ni uhuru wa kikatiba wa nchi yetu. Kama mwanataaluma unafahamu vizuri zaidi kuliko mtu mwingine. Leo kumpa barua mwenzio pia unaona tabu. Sasa tunafanyaje katika hilo? Mungu akipenda tutashauriana na wenzangu, walau kila mwezi tuwe na darasa, tukutane kwenye msikiti maalum. Sheikh Chalamila njoo, Sheikh Mwauta njoo, Sheikh nani Ndeye njoo, Sheikh nani njoo, hebu sema na hawa, Amiri Ndakize njoo, sema na hawa wanataaluma. Tukikutana alasiri kama tumefunga, magharibi tunafuturu wote, kila mtu kaleta kaimati yake, kaleta muhogo wake, tunafahamu mwezi mara moja. Eneo la kwanza ni kukuza shakhsia zetu, personality zetu kama wanataaluma. Tupunguze sana kwamba tumetingwa mno. Jamaa mmoja anasema hiyo busy maana yake ni being under satanic yoke, kuwa chini ya kongwa za shetani. Ubize gani huo? Wa kiwango kwamba hata dakika za kusikia hiya la swala huwezi. Jamaa tuone taabu ufike sasa, jamaa huyo amefariki leo na yeye pia alikuwa Muislamu huyo. Kwa hivyo tuna kazi wote kwa ujumla.